Alright. Karibu sana kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tu of course tuende katika maeneo kadha wa kadha ambayo niliweza kufika na nikwambie kuna visanga na vimbwanga. Naam. Na moja kwa moja nikukumbushe kabla tuanze pale, nilianzia eneo la Nandi Hills. Na watu wa Nandi Hills mpo kule Nandi eh? Lakini kabla tuanze pale tuende kule Nandi Hills ambapo kulikuwa kumeiva. Kulikuwa kumeiva. We! Kule Nandi Hills. Lakini basi kabla pale nikumbushe, make sure number one umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then kando yake kuna alama ya kengele inaitwa notification bell. Kuna kengele tu iko hapo inaitwa notification bell. Click pale kwa hiyo notification bell, alafu copy the link hapa juu and share, mweke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe tunapozidi pamoja, ndio usiachwe nyuma. Naam. Kwa hivyo moja kwa moja nianzie eneo la Nandi Hills kama vile nilivyokuahidi. Kule Nandi Hills kulitokea haya. Polo mmoja wa hapa alijipata taabani wakwe zake walipompokonya mke, wakisema walifanya makosa kumwoza binti yao, kwani kulingana na mila kipusa huyo hakufaa kuolewa. Haya, yani umeshapewa mke, umelipa mahari, umefanya kila kitu, alafu anakuambia oh, it was a mistake. Sikiza sasa, si kwamba ilifanyika baada ya mwezi mmoja. Naam. Duru zinasema kwamba polo huyo na mrembo waliishi pamoja kwa muda wa miaka kadhaa na kujaliwa wana watatu. They have 3 kids already, watoto watatu already. Na baada ya kupata wana watatu, yasemekana kwamba wana watatu. Hata hivyo mambo yalienda kombo juzi wakwe wake walipoibuka na tetesi kali. Wanasema hivi: huyu binti hana kaka wa kurithi mali na mila inaelezea kuwa yeye anafaa kubaki kwao aendeleze boma. Wanamwambia jamaa, tutakurudishia mahari yako mahari, ujaribu bahati kwingine. Sasa mmekaa na mtu miaka kadhaa, miaka yako pia imesonga, you are not getting young, any younger. So miaka imesonga, alafu sasa wanachukua msichana wao wanasema huyu ndiye afaa aendeleze boma, wewe ubaki hivyo. Hata akiwa utasikiaje, utafanyaje? Ni heri basi wangesema sijui kama ungesikia hiyo ingekuwa heri kwako. Heri wangesema basi kujeni muishi kwa boma. Yaani huyu mwanaume kweli kama ameolewa kwao, wachukue mwanaume aolewe kwao. Kwa hivyo aenda ishi kwa, unaonaje? Hiyo ni better. Kwa sababu utafikaje tu mahali mwanaume amesonga na imagine miaka kadhaa wamekaa pamoja, mpata watoto watatu. So na assume kama ni watoto watatu, tupatie kila mtoto maybe miaka 2 au 3. Tukiwa mbili mbili maybe wamekaa pamoja miaka kama 8, miaka kama 10 labda. So tukijipa miaka kama 10. So mtu ambaye alioa, let's assume mwanaume alioa akiwa na miaka kama 30. So ako na miaka 40, ndio unamnyang'anya mke. Hai, hapana. Sasa ndiye aanze kutafuta saa hii, hakujua. Hai, unafanyaje mtoto wenyewe? Si tabia njema. Anyway, ilifanyika wapi? Ilifanyika eneo la kule Nandi Hills. Na unapotafakari hayo, kuna kisa kimoja kimetokea eneo la hapa jijini Nairobi, ambapo si katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi, ambapo kuna mwanamume mmoja ambaye yasemekana kwamba amedunga dunga mtoto stepdaughter kisu hadi kufa. Ilikuwa last Sunday tu. Alingoja, ali make sure wengine wakaenda kanisani. Ana watu ameishi na mke wake kwa miaka kadhaa. Kwa hivyo akafika mahali na mama huyu mtoto anasema alifika mahali akaanza kushuku. Huyu mzee ni kama anaangalia dota wake vibaya, kwa sababu mama alikuja na huyo msichana. Akiolewa aliolewa na huyo msichana. So msichana mwenyewe sasa hivi amefikisha miaka 16. So kamefika pale ka teenager. Imagine a teenager hata hajafikisha 18. Alafu jamaa kumbe anamvizia vizia. Mama akaangalia akashuku, akamwambia msichana wake, msichana wake akamwambia daddy alisema nisiwe nakwambia. So wakati mmoja wakatoka Sunday wakaenda kanisani na aka make sure watu wengine wameenda, amebaki yeye na msichana. Sijui alitaka kumnajisi, I don't know what happened, lakini ripoti inasema kwamba ni kama alimnajisi kisha akamdungadunga kisu kwa tumbo, kwa mkono, wapi, msichana kaaga. Who does that to a stepdaughter? Who does that? Sasa hivi karibu auawe, nusu huyu jamaa auawe na wanakijiji, lakini ikafika mahali akaokolewa na polisi, ako kwenye police cell sasa hivi tunapoongea. Yaani uko na mke na bado unatamani mtoto wa mke wako ambaye mtoto wa mke wako ni wako. Jambo la kusikitisha sana. Naomba Mungu akatie nguvu. Sasa aliua huyu mtoto. Sasa kwa sababu sijui alikataa, I don't know what happened, akaua mtoto sasa. Mama anasema hakutarajia ifikie hapo. Alishuku lakini hakutarajia inaweza fika hapo. Aliona tu ni ujinga ujinga. In fact kuna wakati aligombanisha mzee akimwambia, wewe naona vile unaangalia msichana si vizuri. Uniambie mapema basi nimhamishe. So mzee akasema kabla uhamishe shindwe.
Tabia hiyo ishindwe, roho shetani, saitani. Naam, unapotafakari juu ya hayo, nikafika eneo la Nguni Mwingi. Nguni Mwingi, nao hapa basi kuna kalinuka. Nguni kule kuna kalameni mmoja wa hapa alimchemkia mpenzi wake akidai alionyesha dalili za kuwa na mpango wa kando. Duru zinasema kuwa demu huyo hufanya kazi jijini na juzi alimtembelea jamaa baada ya miezi miwili. Jamaa alipigwa na butwaa kuona demu wake alikuwa amebadilika mno. Kwa hivyo yani maisha yako yamebadilika haraka sana. Naona umeomoka haraka kuanzia mavazi yako na shuku una sponsor. Yani nashangaa kwa sababu tu demu sijui alikuwa amevaa je, labda alikuwa amevaa nusu uchi, sijui, lakini kwa sababu tu ya mavazi na kadhalika, jamaa amefika mahali amesema hapana, na shuku kwamba uko na sponsor. Huyu mwanaume ako na sense ama? Kwa sababu demu wake ameenda kufanya kazi jijini, anasema miezi miwili tu amerudi, jamaa anaona mabadiliko ya ajabu, anasema hii ni kukua insecure kwamba amekuwa mrembo zaidi, ataibiwa, atanyakuliwa, abaki hivyo, ama ako na ukweli fulani kwamba maisha imebadilika. Na huyu alipataje tu pesa hivyo? Ama kuna mtu anampatia do? Maybe amevaa vitu za bei ghali, sijui. Tafakari zaidi. Ukitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la Makande Mombasa. Makande Mombasa, polo mmoja wa hapa alilipuka kwa hasira demu wake wa miaka miwili alipomwambia wakati umefika wapate watoto, wapate mtoto. Wawili hao walikuwa wametulia nyumbani wakipiga gumzo tu, alafu akafika mahali akamwambia hapana, tumekaa hapa tupate mtoto sasa. Yani umeoa mke, mmekaa 2 years. Sasa amefika mahali anakuambia, naona tumefika wakati tupate watoto. We are not growing younger. Mwanaume akamwambia wewe. Sasa hii maisha imekuwa bei ghali, wachana mimi, sitaki kuoa, sitaki tupate mtoto sasa hii. Ai, sasa ulikuwa unaoa wa nini? Si ungeacha kuoa. Sasa msichana anatamani apate mtoto, maana menopause yaje? Na unamwambia hutaki mtoto. Mpaka lini? Unafikiria kuna wakati utakuwa kila kitu iko sawa tu? Anyway, Victor usiongee mbaya, nimeacha. Haya, nilitoka kule basi nikielekea kumalizia, nikafika eneo la Kirigiti kule Kiambu. Kirigiti Kiambu. Kuna mapasta wa makanisa ya eneo hili wanawazia kuanzisha mchakato na kuwashawishi wamiliki wa vilabu kuwa na ratiba ya biashara zao kuwaruhusu watu kuenda kanisani. Yaani wafike mahali, yani mtafikaje? Si uombe tu. Anyway, mimi nafikiria kuomba ndio kungesaidia. Sasa wanataka wakutane mpaka na watu wa bar. Waambie nyinyi sasa kwa bar zenu fungueni bar. So in short wanasema tunataka watu wenye wanakunywa pombe waje kanisani. Then saa bar ikifika wanakuja kwa bar. Is it so? Kwa sababu wanaambia tunataka tuunde ratiba. Ikifika Sunday mnafungua bar saa 8. So ndio watu wakuja kanisani kwanza, alafu wakuja walewe. Is that what they are saying? Without saying. Nikimalizia eneo la Garsen Tana River. Garsen Tana River kuna kalameni mmoja aliyetembelea mganga kisiri, hakuamini mkewe alipogundua na kumtaka atupe hirizi aliyopewa na babu huyo kabla ya kuingia ndani ya nyumba. Haikufahamika ni sababu gani iliyomfanya jamaa huyo kuenda kwa mganga kusaka hirizi hiyo, lakini mkewe alipogundua alimkataza kuingia ndani ya nyumba yake nazo. Swali ambalo najiuliza, huyu jamaa kwenda kwa mganga alienda peke yake, akaacha mke nyumbani. Kile kilifanya aende kwa mganga hatujui, hatujaambiwa. Lakini alipotoka kule, mke wake alijuaje kwamba ana hirizi? Swali najiuliza, alijuaje kwamba mume wake amekuja na hirizi na asiingie nazo kwa nyumba? Alijuaje? Could it be kwamba ni roho wa Mungu alimuonyesha? Ama sijui. Haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutendee wema. Narudia tena, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, alafu kuna alama kengele hapa, click kwa alama kengele ndio kuwe notified every other time tunapoenda live, na zaidi ya pale weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala, twasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.